Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja bado zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa huyu mwanadada LADYNAA baada ya kuwa ameandika ujumbe mzito kweli kweli ambao umejawa matusi humo ndani kwenda kwa Zari Boss Lady. Bitu kinao nahisi ushaongea uongo wote umemaliza, alafu mimi nakuja na kwa fact. Sikiliza we malaya mchafu Zari Boss Lady, mimi sikukutafuta kukuomba uje UK. Zari makalio fake wewe, ulinitafuta kwa kuniplease na nikufanyie visa wewe pamoja na mke wako, wewe pamoja na mume wako muje kutembea UK. Ulikuwa unanipigia masimu kila dakika unaomba nikufanyie visa. Mimi nikatoa idea ya white party ili nisitumie pesa yangu bure then nisipate kitu. Zari unasema sina hela, kwamba sio level zako. Kwa nini ukuwatafuta mabilionea wenzako akufanyie visa? Kwa nini umtafute mtu ambaye sio level zako? Why were you disturbing me kila dakika nikufanyie visa? Anasema kwamba uje na mume wako mfanyie mapenzi UK. Zari, usijifanye eti we ni professional sana shogangu. Huna professional wote. Moja haichezi, mbili haitingishiki. I was doing a white party for you for fun. Ulitakiwa urudishe fadhila, lakini ulivyokuwa unajitetea upumbavu. Na wakati ulikuwa chumbani umelewa chakali. Unasubiria ufanywe mapenzi na huyo kibenteni bilionea makalio. Anasema hivyo akiitwa wenye pesa na wewe unatokea, au akiitwa wenye mili feki ndo utatokea shogangu. Umebakiza kupasua K tu ili ubadilishe everything else. Ushabadilisha kwamba kila kitu umeshakibadilisha. Get a life, stop telling lies. Anasema kwamba wewe mjane anayekuona una hela hakujui. Anasema kwamba nitakurudia baadaye, sijamalizana na wewe. So ulikuwa ni ujumbe wa LADYNAA, na hapa comment za waja ni nyingi mno. Akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema marafiki jamani, Mungu atunusuru. Yaani ukigombana naye kidogo tu siri zako zote nje nje. Kwa nini lakini binadamu tuko hivi jamani? Yaani wengine paka tunaogopa kuwa na marafiki. Yakaja akasema enzi hizo upo timu Zari, ulijua kuwachafua Wema pamoja na Hamisa vibaya mno. Lakini leo hii miaka mitatu baadaye Zari ni amekuwa ni malaya mchafu kwako. Dunia inaenda kasi kweli hii. Yakaja akasema kwamba hana kwamba feki hana hela, tutamuelewa kweli. Yakaja akasema kwamba unatia aibu kenge wewe. Sasa kama hana hela naye hizo surgery mnamlipiaga nyie, hauna lolote, mineno na kutoka, unadhani tutakuunga mkono? Anasema na kwa vile unajua kuna wengi wenye chuki watafurahia kukashifiwa kwake, lakini wenye akili zetu hautupati. Yakaja mwingine pia akaja akasema ifike mahali wa bongo kwamba kwamba ifike mahali wa bongo ukoseapo omba msamaha yaishe. Wewe ndo ulikuwa unamfagilia 24/7, leo mnakosana unatoboa siri zake. Bado kujua kama eti kama mna nywele za siri au mna waxi. Anasema kwamba da, haya maneno yote yanatoka kwa sababu ya kugombana. Pia akaja akasema LADYNAA, wewe ni mnafiki daraja la kwanza. Yaani nilikuwa nakuona mtu kumbe hata robo, kwamba nilikuwa nakuona ni mtu na nusu, kumbe hata robo hujafika. Means kila rafiki yako mkikosana lazima utamwanika. Yaani ni Mswahili wewe, hata hao marafiki uliobakiza wajishikilie. Kutupostia pasipoti za wenzio ndo umepungukiwa nini? Labda nilijua ukiishi Ulaya angalau ule Uswahili Uswahili grade A unapungua, kumbe hapana kabisa. Then una matusi, unamtusi Zari Boss Lady. Mbona yeye hatujaona matusi kwako? Kwa nini lakini? Yeye akaja akasema sasa matusi ya nini? Mtu alikuwa rafiki yako jamani. Wanawake tuna tabu sisi. Anasema kukoseana kwenye maisha kupo. Anasema hakuna haja ya matusi. Kwa sababu kwamba wewe ndio kielele chako kufanya show za white. Anasema kama kwamba kama ukujua unategemea huyo Zari Boss Lady ndo upate.
Kwamba ndo upate jina kubwa kupitia yeye. Okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hata Zari Boss Lady alale na baba yako na baba yake huwezi kumfikia chochote. Unamchamba mwenzio hivyo. Wewe umekalika. Sijui maana gani. Hasira za kimaskini tu. Huo ufeki wa Zari Boss Lady ndo tunaoupenda sisi wa Tanzania. Huyu akaja akasema mpaka hapo kuna pointi, matusi yote mpaka hapo huna pointi, matusi yote ya nini sasa? Anasema kwamba haya Zari kasha kupiga na kitu kizito kichwani. Akaja akasema dada unatia aibu sana, unatufanya tuonekane wa Tanzania hatuwezi ukazi. Nenda shule kwanza alafu uje na adabu. Anasema kwamba labda tutakuelewa. Inasema na Zari Boss Lady hakuna urafiki wenye pesa, kwamba hakuna urafiki kwenye kazi ya pesa. Anasema pesa mbele kama tai. Akaja akasema kwamba ungenyamaza tu sister. Anasema sisi tunasimama na Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba mbona kama umepanic eti kwa kwamba mbona kama umepanic ati you are eh. Anasema leave Zari alone. Zari Boss Lady huna jipya wewe. Akaja akasema promoter uchwara huna jipya. Anasema kaoge ukalale huko. Kwa sababu kwamba acha wivu wewe. Anasema huwezi ukaendana na type za Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba wewe mpumbavu, matusi yote ya nini sasa? Mpaka hapo unaonekana fala. Mwenzio Zari Boss Lady hajakutukana, kaongea kawaida tu. Ila wewe ngoja tu, kwamba ila wewe ngoja na mimi nikutukane pumbavu, utakoma hujui, utakoma hujui kama Zari Boss Lady ni sawa na kwamba hujui kama kwa Zari Boss Lady ni sawa umechambia moto. Anasema usirudie tena matusi shuba mate. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.